Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nataka leo nikufundishe na nikukaribishe kwenye madhabahu haya. Nataka leo tuzungumzie ndoto kuu tano ambazo Mungu anataka uwe serious na neno lake, uwe serious na utukufu wake, uwe serious na kumfuatilia ili adui anayepanga kuharibu maisha yako ndipo asiweze kufanikiwa. Lakini usipokuwa serious naye, ina maana adui ataweza kuharibu kila kitu chako ambacho Mungu ameshakubariki nacho. Ukisoma kitabu cha Mathayo pale inaonyesha kwamba pale kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Ukisoma kitabu cha Mathayo 15:13, lakini pia kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 15, anakwambia kwamba Mungu hunena na sisi mara ya kwanza, ya pili, japokuwa watu hawajali. Katika ndoto, katika maono, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Sasa nataka nikuulize wewe, huwa unajali pale unapoota? Je, unajua tafsiri za ndoto ambazo huwa unaziota? Kwa sababu Yesu amesema kwamba akiwepo mkalimani miongoni mwenu mmoja katika elfu asaidie kukupa ile tafsiri ya Mungu ambayo amekutuma kukujulisha. Lakini pia ukiwa na malaika wa kuweza kusaidia, akusaidie kutambua ule ujumbe wa Mungu. Mungu amenipa hiyo neema, lazima nikusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Na una ndoto, usiache kututumia, kwani tutakusaidia kwa jina la Bwana wa majeshi, na Roho wake Mtakatifu atatusaidia ili tukupe majawabu ambayo yataokoa maisha yako, ndoa yako, uchumi wako, familia yako na uzao wako. Sasa tuangalie ndoto hizi ambazo Mungu anataka uwe serious naye ili akuepushe na kila mipango ya shetani. Cha kwanza, unapoota mtu anapanda magugu kwenye shamba lako. Ulishawahi kuona mtu anapanda magugu kwenye shamba lako, au mtu anakuja kwenye nyumba yako anamwaga uchafu, au kwenye uwanja wako anatupa kitu kibaya? Ushawahi kuona kitu kama hicho? Unapoona ndoto hiyo, jua ni mpango wa adui unakuja kuharibu, kuvunja na kuteketeza maisha yako. Ni mpango wa adui unaotaka kukuondoa kwenye amani, kukuondoa kwenye neema, kukuondoa kwenye ushindi, kukuondoa kwenye kibali cha Mungu, ili adui apate nafasi ya kuanza kuharibu maisha yako, ndoa yako, watoto wako, biashara zako, hata imani yako na nguvu zako za kiroho. Lakini ndoto ya pili, unapoota unapanda mbegu kwenye udongo mbaya. Unapoona unapanda mbegu kwenye udongo mbaya, labda ni udongo wa mchanga, labda ni udongo ambao hauwezi ukaleta matokeo, na unashangaa mbegu zinanyauka. Ina maana hiyo ni ishara ya adui kutaka kwamba kwa kila utakachokifanya kwenye maisha yako kisiweze kuleta matunda, kisiweze kuleta matokeo. Kwa hapo Mungu anataka anza kusoma neno lake, anza kufuatilia utukufu wake, anza kumwamini na kuamini nguvu zake ili akusaidie. Ndio maana anakuambia kwamba wale waliopandwa kwenye mwamba au waliopanda kwenye mwamba, ina maana walikosa mizizi. Kwa hiyo baada ya hapo, ina maana mvua zilisomba, lakini pia vikanyauka. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa kwamba upo kwenye miiba, yani miiba imezingira shamba lako. Ulishawahi kuona upo kwenye shamba au ni nyumba au ni biashara yako, kuna miiba mingi? Hiyo ni ishara ya kusongwa na nguvu za giza zinazolenga kukunyima amani, kukuletea maumivu, kukuletea mateso, kukuletea vikwazo, kukuletea vizuizi, ili kukutenga na uwepo wa Mungu na baraka za Mungu. Unachohitaji ni kumtanguliza Mungu na kumweka karibu Yesu Kristo ili azidi kukuokoa kukutoka kwenye kila aina ya majanga ambayo adui anakuwa analenga kuharibu maisha yako. Lakini ndoto ya nne, unapoota kwamba unashangaa kwamba upo kwenye mwamba ambapo hakuna chochote, yani unaishi maisha kwenye mwamba, hauna shamba, hauna chochote, kwamba mazingira yako yote ni kwenye mwamba, na unashangaa kwamba kila unachokilima hakifanikiwi, kinanyauka, au chochote unachohitaji kukifanya hakiwezi kastawi, kwa sababu hakuna mvua, Hakuna chochote kile, ni mchanga mchanga tu, hakuna chochote. Ukiona hivyo, jua ni Mungu anakuambia kwamba yawezekana kuna vitu unafanya kwenye maisha lakini havitoleta matokeo kwa sababu hujamweka yeye karibu, lakini pia huna maarifa ya kutosha, kwa sababu maandiko yanasema kwamba pasipo na maono watu wangu hawa wataangamia, lakini kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hapo muda mwingine Mungu anahitaji uwe na maarifa, lakini pia ujipande katika neno lake na kumwamini kwamba ana uwezo wa kubadilisha giza kuwa nuru, ana uwezo wa kubadilisha umaskini kuwa utajiri, ana uwezo wa kubadilisha hali ngumu ya kimaisha kuwa baraka na neema, yani kufanya tatizo lako kuwa ni faida. Lakini pia unapoota kwamba ulikuwa unapanda mbegu zote zikadondoka karibu na njia na ndege wakaja wakazila. Je, ulishawahi kuona ndege ananyakua kitu chako? Ulikuwa umeshika chakula mkononi, ndege anakuja anakinyanyua? Au unashangaa chakula chako ulikuwa umeanika ni mbegu zako labda uwanjani, unashangaa ndege kwenye ndoto wanakuja wananyakua. Ina maana kuna watu wanachota baraka zako, wanaiba mafanikio yako, wanaiba kustawi kwako, wanaharibu maisha yako wewe bila kujua. Unachohitaji ni kuchukua hatua stahiki ya kushinda kwenye ulimwengu wa roho. Vita yetu si juu ya mwili na nyama, si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana akasema kwenye kitabu cha Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 20. Maisha yako hapa duniani usipoyatetea kiroho, ukawa tayari kuomba, ukawa tayari kufunga, ukawa tayari kujiweka karibu na Yesu, ukawa tayari kuishi maisha matakatifu, ndugu yangu, adui watakuwa wanachukua advantage ya maisha yako, na wewe kila utakachokuwa unakifanya wanafaidi watu wengine. Usikubali hapa duniani, kwani Yesu yuko tayari kwa ajili ya kukuokoa. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.